Umsifu Bwana, na moyo wako mpendwa leo umsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ikiwa una amani moyo wako leo umsifu Bwana. Haleluya! Piga makofi mazuri kwa sababu ya kumsifu Bwana. Najua yapo mengi ambayo yamesonga moyo wako, lakini moyo wako msifu Bwana daima. Wakati wa shida msifu Bwana, wakati wa furaha pia msifu Bwana. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali moyo uliopondeka huikausha mifupa. Siku ya leo, asubuhi ya leo, changamsha moyo wako, maana hapo ndipo chemichemi za uzima zinapotoka. Wapi makofi, vigelegele kwa Yesu? Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Oh, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Oh, imbia Yesu, imbia Yesu daima, moyo wangu imbia Yesu daima.
Imbia Yesu, imbia Yesu daima,
Moyo
imbia Yesu daima.
Imbia Yesu, imbia Yesu daima, moyo wangu imbia Yesu daima.
Imbia Yesu, imbia Yesu daima, wangu imbia Yesu daima.
Oh, moyo Chezea Yesu, chezea Yesu daima, moyo wangu chezea Yesu daima.
Chezea Yesu, chezea Yesu daima, wangu chezea Yesu daima.
Eh, Baba. Oh, chezea Yesu, chezea Yesu daima, moyo wangu chezea Yesu daima.
Chezea Yesu, Yesu daima, wangu chezea Yesu daima.
Eh, Baba. Oh. Aya, peka vigelegele kwa Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu, makofi mazuri kwa Yesu. Oh, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Oh. Oh, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Oh, Bwana. Imbia Yesu, imbia Yesu daima, moyo wangu imbia Yesu daima Bwana.
Imbia Yesu, imbia Yesu daima,
Oh Baba.
imbia Yesu daima.
Oh, imbia Yesu, imbia Yesu daima, moyo wangu imbia Yesu daima.
Imbia Yesu, imbia Yesu daima, moyo wangu imbia Yesu daima.
Oh, chezea Yesu, chezea Yesu daima, moyo wangu chezea Yesu daima Bwana.
Chezea Yesu, chezea Yesu daima, moyo wangu chezea Yesu
Oh Bwana. Oh, chezea Yesu.
daima.
Oh, chezea Yesu.
Daima,
Chezea Yesu. Chezea Yesu.
Makofi mazuri kwa Yesu, makofi mazuri kwa Yesu. We. Vigelegele kwa Yesu. Ay. Ainuliwe Mungu wa mbinguni, maana anatenda makuu. Haleluya! Tunacheza, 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 tunacheza. Chezea Yesu, chezea Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Moyo wangu sifu Bwana, oh sifu Bwana, sifu Bwana, oh sifu Bwana. Baba, oh sifu Bwana, sifu Bwana, oh imbia Yesu, imbia Yesu, imbia Yesu. Ewe Baba, chezea Bwana siku zote, chezea Bwana kila wakati, imbia Yesu milele yote, imbia Bwana milele yote, imbia Yesu milele yote, usifu Bwana milele yote. Wapi vigelegele kwa Yesu? Peperusha mikono kwa nani? Peperusha mikono, mikono kwa nani? Kwa Yesu. Rusha mikono kwa nani? Peperusha mikono kwa nani? Peperusha mikono kwa nani? Peperusha mikono kwa nani? Piga makofi kwa nani? Piga makofi kwa nani? Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Oh, sifu Bwana, sifu Bwana, oh sifu Bwana milele yote, oh sifu Bwana milele yote. Imbia Bwana kila wakati, imbia Bwana usiku wote, imbia Bwana mchana wote, imbia Bwana kila wakati, ochezea Bwana kila wakati, chezea Bwana, chezea Bwana, chezea Bwana milele yote, ochezea Bwana milele yote, oimbia Bwana, Baba, oimbia Bwana, imbia Bwana, oimbia Bwana, usichoke, imbia Bwana milele yote, imbia Bwana kwa uzima wako, imbia Bwana kwa baraka zako, imbia Bwana kwa neema yako, imbia Bwana kwa neema yako, imbia Bwana.
Huwezi kitu, lakini waongea kama uwezaye.
You are not able to do something, but you speak as if you are able to do.
Umefanya kusaidiwa, lakini kusema asante waona ni ujinga.
You've been helped, but saying thank you, feel it's stupidity.
Maisha ya hila
This is a good life.
ndio utaona watu hawafaulu.
That's why many people don't succeed.
Lakini Mungu anasema, ndugu, msiambiane uongo, kila mmoja amwambie mwenzake kweli.
But God says, brethren, don't deceive one another. Everybody tell his fellow the truth.
Ndio utaona leo dunia nzima, utaona mwongofu yuko, lakini Mungu hafanyi kazi, maana mtu huyo anaishi kwa hila.
That's why today the whole world, you see the same people are there, but God doesn't work because this one is living a guilt life.
Huyu kwa kanisani aweza kuwa mwimbaji mzuri, lakini ana njia za mabaya.
In church, he can be a good singer, but he has the ways of evil.
Sasa ana njia za mabaya, mradi waongofu hawamuoni, mradi wa ndugu hawamuoni, anakaa katika mabaya.
Now he has evil ways. So long as saved people don't see him, so long as brethren don't see him, he is dwelling in evil.
Basi hasara ni yako.
So the loss is yours.
Muogope Mungu, usiogope mwanadamu.
Fear God, don't fear man.
Mwanadamu atakufanya nini?
A human being won't do anything unto you.
Umekesha gesti, waishi kama kwamba umelala nyumbani.
You've stayed in the guest house. You live as if you slept at home.
Na dhambi hii Yesu ndio maana alikuja chini ya jua akuokoe nayo.
And this sin, Jesus, that's why he came under the sun to save you from this.
Ungekuja ukasema, wandugu, mimi nina nguvu mbaya, tamaa mbaya,
You would have come and said, brethren, I have an evil lust.
mnisaidie niokoke.
Help me to be saved.
Wandugu watakushuhudia waliokolewaje, lakini waishi maisha ya hila, basi atakayesumbuka ni wewe.
Brethren will testify to you how they were saved. But you live a guilt life. So you are the one who will suffer.
Mungu hatafanya kazi na wewe, maana Kristo ni amani.
God won't work with you. Because Christ is peace.
Waishi maisha ya hila, tena umejaa ubaya, na anasema apendezwaye na uzima, tena aone siku nyingi mema, ajitenge na mabaya, tena
You live a guilt life. Again, you are full of evil. And he says, one desiring life and many days to see good things, to separate himself from evil, again,
asiishi maisha ya hila, afuate amani, amani aifuatie, amani na watu wote.
not to live a gay life. Let him pursue peace. Let him pursue peace. Peace with all people.
Haleluya, amani na watu wote, kwa sababu Mungu ndiye huinua na kushusha.
Hallelujah. Peace with all people. Because it is God who exalts and abases.
Tena yeye ndiye hufanya mtu aone tabu.
Again, him
Anaweza Mungu.
makes one get to trouble. God can make you that way.
Alifanya hivyo kwa Ayubu, hata akamwambia Shetani, gusa popote
He did that way to Job. And told the devil, touch every area.
popote pale.
Every area.
Hata Ayubu anateseka majipu kila mahali.
Job was suffering of boils.
Mungu yeye ashangai, anajua tena naweza kumuokoa hivyo hivyo kama ataniamini katikati na tabu zile, tena mimi nitamuokoa.
God is not shocked. He knows I can save him all the same. If he'll believe in me, in the problems, again I'll save him.
Na dunia hii wema hauji mpaka upitie kwa tabu.
And on earth here, nothing good will come until you go through problems.
Ukiona wengi waliofaulu walipitia katika mitihani ya shida, kulala njaa, biashara ya masumbufu.
When you see men who succeeded, they encountered problems, going without food, the business in complication.
Hata ukiona nyumba ina amani ilipitia kwa misukosuko,
When you see a house with peace, it went through a lot of shaking.
na Mungu anaona, lakini mpaka upite kwa mitihani hiyo ya misukosuko, upitie kwa Mungu akuone una nidhamu katika misukosuko hiyo, tena umtii yeye, utende mema katika vita nyumbani, tena usimtende Mungu dhambi.
And God was seeing all this. But it's until you go through these examinations, God to see you with the discipline. In the same problems, again you obey him. In the battles at home, again don't commit sin unto God.
Haleluya!
Hallelujah.